Na basi karibu tena Radio Jambo, tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi ningependa tumpigie mke wa bwana Lawrence ambaye anasema amekatalia maeneo ya Laikipia baada ya kumpeleka kule kikazi. Jamaa naye tayari amerudi nyumbani baada ya kazi yake kukatika pale. Kwa hivyo angependa kujua msimamo wa huyu mke wake ni gani, wataweza kurudiana ama asahau. Kwa hivyo nampigia Tobista ili tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Tobista tafadhali, shika simu yetu ili tuweze kujua msimamo wako ni gani. Kama umeamua unabakia kule Laikipia.
Kwambie kwa namba yangu ati wewe ndio mwanaume wewe ndio nimekuachia watoto, wewe ndio mwanaume wa kulisha watoto. Hiyo ni neno yenye ameambia baba yako mkwe.
Kwa hivyo kitu nakuuma sana Tobista ni vile huyu jamaa alikana watoto wako ama watoto wenyu, eh? Tobista unanipata? Kitu nakuuma sana ni vile huyu mukwana alikana watoto wako ama watoto wenyu.
Kitu inaniuma vile alikana watoto wake, kumaanisha hata mimi hakunitaka, hata yeye alisema mimi nazalisha watoto na sisomesha watoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akasema basi yeye angali na umri wa kuoa, amezaoa bibi, amezaa watoto.
Mm. Ah, na hayo ni mama.
Sasa
Mm, mm, mm.
bado niko na maana na yeye, sasa hata mdomo yake kwangu.
Mm. Kwa hivyo Tobista, sasa hivi mali uko na bwana mwingine ama unaendelea tu na maisha yako kivyako?
Sina bwana, mimi niko na kazi, amemwambia nimtafutie kazi.
Mm. Ametuambia yeye ndiye alikuleta hapo Laikipia.
Alafu unaweza wachache mtu umepeleka unaenda unawacha kwa bibi yako kwa area ingine hata yenye hajulikani huko, unamwacha huko, wakimnyonga utasema aje?
Lakini si anasema wewe ndio umekataa kurudi nyumbani, wewe ndio umekataa kurudi nyumbani.
Akimuua huko, yaani akimake umempeleka mahali penye hajulikani, ama hata uelewi hao watu, na unaenda unawacha huko bibi yako akiuawa.
Lakini Tobista anasema wewe ndio umekataa kurudi nyumbani.
Mimi sijakataa, matamshi yake ndio mbaya kwa wazazi wangu.
Oh, yale ambayo aliambia wazazi wako na pia kukana watoto. Kwa hivyo
Ile ambayo tunayofanyia wazazi wa msichana ndio watakuwa na roho kuambia msichana, "Ah ah, huko ni kwako, rudi huko." Lakini umechukua wazazi wa msichana kama ni mandugu zako wenye ulizaliwa nao, matamshi mbaya mbaya ndio unawaambia.
anaongelesha ni kama watu wa kawaida na kuelewa. Kwa hivyo ikiwa Mkwana ataenda nyumbani kwenyu.